Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Zinazotrendi mojawapo ni Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wake kupoteza ule mgao ambao uligaiwa siku ya dabi ya Kariakoo baina ya Simba pamoja na Yanga mashabiki. Nipo na ndugu yangu Malaika hapa. Malaika, habari yako?
Habari yangu mbaya sana.
Mbaya tena ndugu yangu.
Kwa sababu nimezulumiwa, niseme tu nimezulumiwa. Siwezi kujua wenzangu walipewa shilingi ngapi, ila mimi Malaika nimezulumiwa.
Umezulumiwa kama shilingi ngapi?
Hela nyingi mno, ni hela nyingi sana, nimezulumiwa pesa nyingi sana.
Kwa hiyo mnasubiri mpaka Dar es Salaam Young Africa waongee, nyie ndo muongee?
Hapana, nilikuwa najaribu kufanya mawasiliano kwa sababu shida ya Simba ni tofauti na danga ni nani Suda Yanga Africa sijui. Utofauti wake ni mkubwa mno. Wao wamepewa pesa, sisi tulikuwa tunafinyiwa. Yaani kama tunapewa madawa ya kulevya au kama tunafinyiwa bange ili kwamba ikionekana tunakamatwa.
Kwa hiyo pale ulifinyiwa shilingi ngapi? Haraka haraka.
Wakati nimefinyiwa nilikuwa sijui shilingi ngapi. Kitu cha kufinyiwa maana yake uruhusiwi kukiangalia pale pale. Ile ilikuwa ni bange, maana sio pesa na sio pesa halali. Yaani Simba wameenda kutuambia kwamba akina Dr. Mo, akina Ahmed Ally na akina Chiko wameenda kutuambia kwamba ile pesa ilikuwa sio pesa halali. Na ndio maana tukawa tunafinyiwa. Unafinyiwa mkononi, unaambiwa nenda, usigeuke nyuma.
Ulivyoenda ukageuka kaona shilingi ngapi?
Sasa nilivyotoka, nilivyofinyiwa, nimeenda kufika kupembua hivi nakuta shilingi 60,000, maskini ya Mungu. Ndani ya milioni 25 mimi Malaika napata shilingi 60,000.
Malaika, subiri kwanza. Milioni zilikuwa ni milioni 20, 40 Simba, 40 Dar es Salaam Young Africa. Nyie imekuwaje mmepewa 25?
Kitu ambacho watu wasiokifahamu, kabla ya milioni 20 zilianza kutoka milioni 5. Na ndio maana mimi nasema jumla milioni 25. Tulianza kutangulizwa milioni 5, alafu baada ya mchezo kumalizika tukapewa hiyo milioni 20. Kwa hiyo ni jumla ni milioni 25. Mimi nakuja kupata shilingi 60,000. Tena sio kupata, nakuja kufinyiwa shilingi 60,000.
Subiri Malaika, tunaenda taratibu. Mlikuwa wangapi kwenye ile jambo wote jumla? Ili tu mgawane lazima mjue mpo wangapi, then ndo mgawane sasa.
Mgao wakati unaanza hatukuambiwa pale kwamba jamani mgao huu tunagaia hizi milioni 25 humu ndani ya ukumbi tuko watu 50, hatukuambiwa.
Sasa nyie mkakubalije kugawana kati ya mjui?
Sasa shida ilikuwa ni moja. Shida tayari tunasema kwamba tayari kwamba disco lishaingia Masai. Tayari mule katika ukumbi wameshaingia chawa wengi kuliko wale ambao influencers ambao wenye haki zao timamu. Ukumbini mimi niliwahesabu, wao walikuwa hawajajua. Mimi nimewahesabu mule tulikuwa 112.
112. Tukipiga hesabu za haraka haraka 112 gawanya kwa milioni 25. Unahisi kila mmoja anapata shilingi ngapi?
Kila mmoja mpata hela ndogo milioni, hela ndogo sana, laki mbili mbili.
Kwa 120.
Yes.
Wewe ukaambulia?
Nikaambulia shilingi 60,000. Lakini kuna watu wengi sana ambao wamedhulumiwa. Mimi nimepata shilingi 60,000. Kuna mtu kapata shilingi 30,000. Na pia influencer ni mkubwa sana. Sawa. Na kuna mwingine kapata tena shilingi 30,000, mwingine kapata 20,000. Yaani walikuwa hawana mpangilio, walijiandaa. Yaani akina Ahmed Ally, akina Chiko, akina Dr. Mo, akina Mzaramo walijiandaa kwa ajili ya kutudhulumu. Kwa sababu mtu ambaye naye pia ile jambo naye pia ametupiga sana ni Mzaramo.
Mzaramo wa Simba.
Mzaramo yeye. Si umeelewa? Yaani Mzaramo na mzee wa Saluti hao ndio walikuwa na kitengo, walipewa kitengo na Ahmed Ally, kitengo cha kuleta mamluki au kusimamia juu ya wachezaji. Sasa Mzaramo peke yake kachukua mamluki 11. Mzee wa Saluti wangapi sijui, ila Mzaramo nayajua. Sasa kwa nini mechi ya influencers wanaenda kuchukua mamluki 11? Lengo lake ilikuwa ni nini? Kutudhulumu. Na ni kweli amefanikiwa. Kwa taarifa ambazo nilizokuwa nazo, Mzaramo amechukua pesa nyingi mno. Yaani jasho Yaani jasho letu sisi anakula yeye.
Sasa lakini Malaika pale alionekana akicheza Mzaramo, wewe ukuwepo ndani ya uwanja. Unasemaje jasho lake, jasho lenu amekula yeye?
Mzaramo kacheza, Mzaramo amlukaluka bwana.
Sasa alikuwa kwenye pichi.
Mzaramo sio amecheza, Mzaramo kalukaluka. Shida iliyopo kwenye klabu ya Simba, kuna watu wao wanajifanya kwamba kwapa zao zimekomaa sana. Watu wengine wote kwapa zao hazijakomaa. Kwa hiyo wanafanya mambo kwa ajili, wanafanya mambo kwa kuangaliana usoni. Hawapo kwa ajili ya kuifanya klabu ya Simba ifikie malengo yake. Na ndio maana hata kwenye klabu kubwa, kwenye viongozi wakubwa, mambo yanakuwa yanaenda vice versa, ni kwa sababu ya uhuni ya uongozi ambao tuliokuwa nao. Jambo dogo tu ili hapa ili watu limewatoa macho, akina Mzaramo, akina Ahmed Ally, akina Chiko, macho yamewatoka. Mwisho wa siku wametudhulumu heshima. Yaani kitu ambacho mimi kinaniuma sana, wameshindwa kutuheshimisha sisi influencers ambao ndio jambo letu. Mwisho wa siku wameenda kufaidika influencers wachache. Naumia sana, yaani naumia sana. Naumia sana. Ila hapa ndipo nimejua kwamba Simba, na ndio maana hata katika masuala ya mchezo wa Simba tunafunga sana Yanga. Klabu ya Simba wajanja wajanja wako wengi kuliko watu ambao wenye busara na hekima zao na pia wenye faida na Simba. Kila mmoja yuko busy na kuipurua Simba tu.
Sasa ukisema unaipurua Simba tu, hata Dar es Salaam Young Africa wao wenyewe wanalalamika.
Sasa Yanga Africa wao narudia kusema watu wote ambao wamelalamika kwenye Yanga wamechukua 200,000, mwingine amechukua 180,000.
Kuna mwingine anasikia kanunua kiwanja huko.
Na sasa wale kidogo ambao 200,000 inaweza kama ulikuwa unadaiwa kodi unalipa. Lakini je, wewe umepewa shilingi 60,000, hata ila kula bado haitoshi. Na ndio maana nasema kwamba wana afadhali sana Yanga Africa kulalamika, lakini wao wenzetu kidogo walipata, yani kidogo wenzetu walipata.
Sasa
sisi Simba kuna watu wametoka pale wameenda kufungua maduka
kwa hela yenu ile ile
hiyo hiyo bro, hivi milioni 25 sio ni fedha ndogo bro, sio ni fedha ndogo. Kuna viongozi paki na Mzaramo wamekuja pale na watoto wao
wakapewa mpunga ba,
na mpaka watoto wamepewa pesa. Yaani maana yake watu walishajiandaa, sio kwamba walishajiandaa kwamba hii pesa lazima mtu ametoka na hela ndogo, at least ametoka hata na milioni 4 milioni 5.
Sasa ile hela ilitolewa milioni 20 ili mshindi aondoke na milioni 20 zote. Baada ya dabi kuharibika ndio ikaongezewa milioni 20 nyingine, mkaondoka na 20 nyie, mkaondoka na 20 zile. Sasa kama unasema walijipanga, ina maana hiyo wangekosa ingekuwaje sasa?
Walishajua. Unajua ile ilikuwa ni bonanza. Lazima ufahamu. Ile ilikuwa ni bonanza, sio dabi kama dabi. Na ndio maana mimi na kilio changu kingine ambacho hata Ahmed Ally ajue, Chiko na pia ajue, na wote ambao waunune pia wajue. Nimekosa fedha kwa ajili ya kuto kucheza ule mchezo. Na wadau wangu wengi wametoka huko mikoani kuja kuniangalia striker Soa, Malaika Soa ninavyoweza kuchakata mpira ili wanipe zawadi yangu. Lakini mwisho wa siku nimekuja kuambulia harufu tu, yani nimesikia tu harufu ya pesa kama imenipitia, kama naishika kumbe imepita.
Kwa unahisi nani wa kulaumiwa sasa kwenye ile issue?
Wa kwanza kabisa kulaumiwa katika ile issue ni Ahmed Ally.
Afanyaje tena, semaje?
Ahmed Ally yeye ndiye aliyekuwa anapanga schedule zote. Yaani jambo yeye kalikutia katikati, jambo yeye amelikutia mwishoni, lakini yeye ndiye akawa ndio baba, yeye akawa ndio mama, yeye ndiye akawa ndio kaka. Sekta zote yeye ndiye akawa amezishika, akawa ndio yeye ndo mtoa kauli. Ahmed Ally ndio mtu wa kwanza kulaumiwa. Yeye ndio amesababisha sawa mamluki wao wengi kuliko wachezaji, kuliko influencers.
Hicho cha kwanza.
Cha kwanza, yeye ndio amesababisha mamluki waingizwe kuliko kucheza influencers. Lakini yeye Ahmed Ally ndio amesababisha, yeye ndo aligawa Tawi kwamba wewe utakuwa pale, utakuwa pale, utakuwa pale. Kwa hiyo maana yake Ahmed Ally alishajipanga. Kwa hiyo mimi malalamiko yangu yote yapo kwa Ahmed Ally. Ahmed Ally yeye amehusika kwa asilimia zaidi ya 85 sisi kudhulumiwa. Na kitu ambacho mimi kinaniumiza, kuna watu wamepata ile pesa nyingi ambao sio influencers. Ile mechi ilikuwa sio mechi ya mtu na mpenzi wake. Ile mechi ilikuwa sio ya mtu na mwanae. Ilikuwa ni mechi ya influencers. Sisi ndo tuliandaa mipango yote. Kuna watu tumewachukua kwa ajili ya kuja kusherehesha siku ya mwisho. Nao pia eti wamepata hela sawa na mimi ambaye malaika wa Simba. Haya si matusi hayo.
Yaani unataka kuniambia kwamba wale kina Kingamuzi, kina Mama Amina wamepata hela sawa na wewe?
Yaani kuna watu wamekuja pale kuja tu hamasa tu ya siku ya mwisho, wao tu ni kaza kucheza tu, wamepata pesa sawa na mimi. Huo ni dharau hizo? Ndio maana tunasema kwamba tumedhulumiwa, na mimi nasema nimedhulumiwa. Asiongee shauri yake. Mimi sinaga nidhamu ya uoga kwa sababu ninajiamini, najua nini nachokifanya. Ila Ahmed Ally ameshiriki kwa asilimia 85 sisi au mimi malaika wa Simba kudhulumiwa.
Sasa ndugu yangu Malaika, neno lako la mwisho, je, kama bonanza hili litafanyika tena kipindi kingine au kwa muda mwingine, kipi kifanyike ili hili lililotokea lisitokee tena?
Unajua Waswahili walisema pata pesa tujue tabia yako. Ili bonanza kama litafanyika tena wakati mwingine na mwaka mwingine, sijui niseme nini, kwa sababu napata mashaka hata hawa kina Dr. Mo wenyewe, wao ndio walikuwa wasimamizi pa ugaji wa pesa, hawajasimama kwa ajili ya kutupambania, kutupigania sisi. Hao sisi ndio viongozi wetu katika influencers, ndio mwenyekiti wa influencers Tanzania, lakini yeye naye pia yeye ndio amechangia. Kwa hiyo maana nasema kwamba niliamini watu kwa muda mfupi, lakini na ndio maana nilikuwa nataka nijue watu tabia zao, na ndio maana Waswahili walisema kwamba pata pesa tujue tabia yake. Tabia ya watu nimeshajua kwamba watu wapo kimaslahi, hawapo kwa ajili ya kupigania au kuwatetea watu wengine. Kwa hiyo mimi neno langu la mwisho, ikiandaliwa tena, mimi ndugu yangu, mimi sitahusika katika hiyo jambo, maana nisije nikachokonolewa kidole kibaya au nikaonyeshwa kidole kibaya alafu maji akanipalia.
Wewe unajitoa.
Mimi serious kabisa. Yaani kama jambo la kiserikali wataamua kufanya hiyo kitu, basi kama mimi nitakuwepo, niwaombe wale wote watakayeandaa jambo lingine tena la influencers mechi kama ile, naomba kwamba kila influencers haingiziwe pesa. Hao hao wazaburi ambao watakatoa pesa waingize pesa kwa kila influencers, pesa aingiziwe mwenyewe, wasipewe viongozi. Viongozi wengi ni matapeli, wadhulumati, ni wahuni, wala rushwa.
Shukrani sana.
Asante.